Bwana, mambo vipi wa Tanzania, mambo vipi wapenda soka, mambo vipi wana Simba wenzangu. Kwa majina mimi naitwa Ticha Star. Ticha Star ni mshabiki wa Simba lakini pia ni mwanamuziki kutoka Tanzania. Nina mambo machache kidogo kuzungumza kuhusu timu yetu ya Simba na mpira wetu kwa ujumla. Kwanza kabisa, ningependa sana kuipongeza timu yetu, nikimaanisha kwamba kuanzia uongozi wa timu yetu ya Simba na viongozi, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na makampuni yote ambayo yanaidhamini Simba yetu, pamoja na wale wengine ambao wanajitolea kwa moyo, kwa hali na mali kuisaidia Simba. Wengine hatuwezi kuwaona kwa macho, lakini wanashirikiana na sisi kwa njia mbalimbali. Okay? Kwa hiyo napenda sana kupongeza wana Simba, kujipongeza mimi pamoja na Simba kwa ujumla, lakini pia nawapenda michezo wote ambao wanaitakia mema nchi yetu pamoja na Simba kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki lakini pia ni mshabiki wa Simba na naipenda Simba kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo imekuwa ikiitangaza Tanzania kimataifa vizuri zaidi. Pamoja na kwamba wapo wenzetu wanafanya hivyo, lakini Simba imeanza muda mrefu na imefanya vizuri zaidi na imekuwa na consistency. Kwa wale ambao wanaelewa maana ya consistency, watakuwa wananielewa vizuri zaidi. Sasa tukiachana na hayo, nimesema nina machache ya kuzungumza. Kwa hiyo cha kwanza kilikuwa ni hicho, kuipongeza timu yetu jinsi ambavyo inakwenda vizuri. Ukiangalia mtu atauliza ni kwa nini, lakini ukiangalia kwamba tumemaliza hafu ya msimu, mechi zetu 15 kama sikosei, tumekuwa kileleni, tunaongoza ligi ya Tanzania kwa maana ya Tanzania bara, lakini pia hapo hapo kwenye ligi ya mabingwa ambayo sisi tuko shirikisho kwenye kombe la Afrika tuko shirikisho na tumefanya vizuri. Jana Jumapili tumeweza kushinda mechi yetu na kule ugenini Uarabuni ambako tumeshinda goli 1 na tumekuwa na pointi 9 sawa na wenzetu ambao walishinda baadaye Constantine, na wao wamekuwa na pointi 9, lakini kwa sababu ya goal difference wametuzidi wao, wameongoza kundi. Kwa hiyo tuko mahala pazuri, japokuwa kundi letu bado lina mambo mengi yanaweza kutokea, lakini ukishinda unamshukuru Mungu na unaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya mechi zinazofuata. Sasa mimi sio, ningependa kusema mapema, mimi sio professional coach na wala sio professional mchambuzi, kwa maana ya kwamba na utaalamu mkubwa sana wa kuchambua mpira ama kitu kama hicho, lakini mimi ni mshabiki ambaye huwa naangalia mpira kwa jicho la tatu, naangalia kawaida, lakini pia unaangalia kwa maana ya kuona ni wapi timu yetu inakwenda, hata kama itafungwa leo ama itafungwa kesho, lakini kuangalia kwamba timu kesho itafanyaje na performance ya timu kwa ujumla, regardless tumeshinda ama tumefungwa. Kwa hiyo huwa napenda, ni mshabiki, napenda kujiita mshabiki niliyejiongeza. Kwa hiyo nina machache ya kuiambia timu yangu, uongozi pamoja na wale wote wenye masikio wa kuweza kusikia. Cha kwanza, timu yetu ni nzuri. Hapa katikati tumekuwa kwenye miaka hivi karibuni tumekuwa na misukosuko mingi, kufukuza makocha, kuleta wachezaji wapya, kuwaondoa na kuweka. Kwa hiyo timu imekuwa haina stability ya kutosha. Lakini sasa naona muunganiko wa timu uko vizuri na timu yetu kwa kweli, ukiongeza na matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata hivi karibuni, timu inakwenda vizuri. Lakini mimi hupenda kusema kwamba kuna kufanya vizuri lakini kuna kufanya vizuri zaidi. Yaani timu yetu mimi ninavyoiona ni kwamba tumefanya vizuri, lakini tulikuwa na uwezo na bado tuna uwezo wa kufanya vizuri kuliko hapa tulipo, kama mambo machache tutayazingatia. Nimesema mimi sio kocha wala sio mchambuzi mkubwa, ni mshabiki niliyejiongeza. Kwa hiyo maoni yangu mimi yanaweza yakaonekana kwa upande mmoja labda sio ya Professional sana, lakini angalau mtu akiweza kutoa alichokuwa nacho, unaweza ukakisikiliza kama ushauri, kama maoni, ukaona kama kinawezekana unafanya, kama ni sio kitu ambacho kinafanyika ama ni kutokuelewa kwangu ndio kumefanya nikazungumza hayo, basi wana Simba na Simba kwa ujumla tutasameheana tu, nitaomba mnisamehe. Lakini cha kwanza ambacho nimeona kwenye timu yetu, cha kwanza kabisa, timu yetu inakwenda vizuri, lakini kuna vitu vitatu ningependa kuvizungumza katika hali ya kawaida, mshabiki wa kawaida, sio katika professionalism. Jambo la kwanza ni saikolojia ya wachezaji, lakini la pili nitaka kuzungumza concentration, umakini uwanjani, na la tatu labda ningezungumza la tatu ni physicality ama physical fitness ya wachezaji, ambayo zote hizo sisi doubt ziko pazuri, lakini tungevifanyia kazi tungeweza kuwa kwenda viwango vya juu zaidi. Labda nizungumzie cha kwanza kuhusu saikolojia. Nitajaribu kuzungumza kwa mifano, na katika mifano yangu naweza nikawa nataja timu mbalimbali duniani ama wachezaji mbalimbali ambao sio wa Simba, lakini wanaweza tukaweza tukajifunza kitu kutoka kwao. Nikizungumzia saikolojia namaanisha kwamba nimeona mechi nyingi, nimefuatilia mechi nyingi za Simba. Saikolojia ya wachezaji iko vizuri, lakini inaweza kuwa vizuri sana. Kwa maana gani? Mchezaji anapocheza uwanjani, yeye anafanya kama kazi. Hana usimba ndani yake, hana Real Madrid, hana Uyanga, hana Uazam. Kwa hiyo yeye, sisi washabiki, kwa mfano mimi ni Simba. Kwa hiyo mchezaji akiwa anacheza pale uwanjani natamani awe na ule usimba na yeye. Okay? Kumfanya mchezaji akaweza kuuvaa uhusika wa timu sio kitu cha kawaida, na sio kitu ambacho mchezaji anakuja nacho. Ni lazima uongozi wa timu, benchi la ufundi, pamoja na wachezaji wengine wazawa, pamoja na wachezaji ambao wako kwa ajili ya kuifia timu. Kwa mfano naweza nikatoa mfano mtu kama Coach Matola, kwa sababu amekuwepo Simba muda mrefu, ana uwezo wa kuivalisha ile hali ya usimba kwa wachezaji wanaokuja wapya. Bila kuwa na hiyo spirit, bila kuwa na hiyo saikolojia kwamba na mimi napambana, yani mchezaji anapopambana uwanjani awe anapambana kama ambavyo, kama awe ana feel kama kitu ambacho wana feel mashabiki wake, yani na yeye awe ni mshabiki wa ile timu kwanza kabla ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo hiyo nimeona maeneo mengi, labda nitatoa mfano, mtanisamehe wale ambao hamtapenda kuusikia, lakini nimewahi kufurahishwa na interview moja ambayo alifanya Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni mchezaji wa Yanga. Mara nyingi hiyo interview nilimuona alikuwa anahojiwa na mwandishi ambaye alikuwa na viasilia vya kisimba Simba. Kipindi hicho unaweza kukumbuka Mayele alikuwa ni Yanga, na Mayele alikuwa Yanga na alikuwa ameuvaa, sijui alifanya nini wenzetu, lakini walimvalisha ule uyanga kabisa. Kwa hiyo alikuwa amevaa uyanga, kwa hiyo yani alikuwa ni kama anakuwa na damu ya Yanga. Kwa hiyo hata mwandishi akimhoji anaonekana na element za usimba Simba. Kuna wakati alikuwa anasema kabisa, wewe sina kujua wewe ni Simba bwana, hebu toka. You know, kuweza kumpeleka mchezaji kwenye level hiyo ya saikolojia inakupa manufaa mengi sana kwenye timu. Nimesema mimi sio mtaalamu, lakini ni mtu ambaye najaribu kujiongeza kujua baadhi ya vitu. Kwa hiyo na hii kiwa kinasaidia sana wachezaji. Siwezi kuzungumza sana kwa sababu sio professional, lakini mtu ambaye ni professional akikichukua hiki akifanyia kazi kinaweza kikasaidia. Kwa hiyo cha kwanza kwenye saikolojia tuwafanye wachezaji wa Simba waione kama Simba ni ya kwao, pamoja na kwamba ni ajira, waione Simba kama ni ya kwao, waone Simba kama sehemu ya maisha yao, kwamba waipiganie Simba kufa na kupona, kwa maana ya kwamba mafanikio ya Simba yawe kama na wao yamewavaa, kama vile na wao wanakuwa ni wao. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili nitaongea kwa ufupi pia ni kuhusu concentration. Concentration ni umakini uwanjani. Ninaamini na ninajua wachezaji wetu, benchi la ufundi na viongozi wote wamezungumza na wachezaji na wao wanawaambia, na hata wachezaji nao wanajua umuhimu wa kuwa makini uwanjani. Lakini ninachokisema mimi sisemi kwa ubaya, ila ninasema tu ili tuongeze. Nimeona uwanjani mechi ambazo nimeziangalia hasa kubwa kubwa, naona kama umakini unatakiwa uongezeke kwa kiwango kikubwa. Tumekuwa tukiona makosa madogo madogo ya defenders wetu, lakini tunaangalia sana makosa ya defenders kwa sababu yanasababisha magoli, yani tunafungwa. Lakini hata pia strikers na hata midfielders wanafanya makosa Mengi sana. Wale ambao wamekuwa wakinifuatilia, nimekuwa nikizungumza nikawa nasema uwezo wa mchezaji kama Ahoua ni mkubwa, lakini nimeona mchango wake ukiacha, kwa mfano wengi watanipinga, watasema jana tumeona amefunga goli. Kweli amefunga goli, lakini ukiangalia mchango wake kwenye timu, nimesema mimi sio professional analyst, kwa hivyo siwezi kutoa uchambuzi na kuweka data mezani za kutosha, lakini ukiangalia mchango wake na katika kuhakikisha anakaba, anatoa pasi za mwisho, ana work rate yake uwanjani, ukiangalia nadhani sio kiwango ambacho mimi binafsi kama mshabiki ningefurahi kuiona. Nadhani anaweza kuongeza zaidi ya hapo. Naweza nikatoa, kuna mechi ambayo tulicheza, mfano tulicheza mechi moja tukafungwa, tulicheza nadhani tulicheza na Constantine kitu kama hicho kwao. Ile mechi hata ukienda leo ukiirudia, Ahoua Charles alifanya makosa mengi, na watu wengi husema kama makosa ni ya kawaida, makosa kwa binadamu ni kawaida, makosa kwa mchezaji ni kawaida, lakini kuna makosa huwa nawaambia watu kwamba kuna makosa ya kisekondari, ya primary school. Wakati tunasoma sisi tunacheza mpira, tulikuwa tunaambiwa makosa madogo madogo, usikosee kurusha mpira, usikosee kureceive mpira. Unapo receive mpira hakikisha unauficha, au unapo una receive kuelekea kule ambako unajua mpinzani hataweza kuufikia. Lakini pia mfano goalkeeper unaambiwa ukiwa unadaka mpira kwa chini, unakunja goti au unapiga goti ndio unapokea. Ni makosa ambayo hatutegemei kuona professionals, wachezaji ambao wanacheza ligi kuu au ligi za kimataifa kama hivi kuonyesha. Kwa hiyo kuna aina una receive mpira unapotea, au unataka upige chenga ambayo sio ya msingi unapoteza. Kwa hiyo nadhani mtanisamee nimetaja Ahoua sio kwa sababu yeye anakosea sana, ila kwa sababu ni mtu ambaye naweza nikamuongelea watu wakaona kwa haraka haraka. Kwa hiyo tupunguze makosa madogo madogo ambayo hayana maana. Mfano, unaweza ukatoka mpira tukapewa sisi turushe. Wakati wa kurusha mpira tukawa kwanza wale ambao wanatakiwa kuja kupokea wakawa hawako tayari, hawana utimamu wa kuja kupokea haraka haraka, lakini pia anayerusha akawa anarusha bila umakini. Kwa hiyo unaweza ule mpira badala ya kufikia mchezaji wetu ukafikia mchezaji mwingine. Kwa hiyo huo ni umakini ambao nadhani ukiongezeka, sasa sijui unaongezekaje, lakini nadhani kama kuna jinsi benchi la ufundi ama management inaweza kufanya mambo umakini ukaongezeka. Ukiangalia unaona kabisa, na naweza nikawapa mfano, angalia game zetu sisi na za wenzetu wapinzani wetu wakuu wanapokuwa wanacheza, ukiacha zile mechi ambazo wamefungwa, mechi nyingi unaona umakini wao ni mkubwa, hata kwenda kwenye 50-50 balls, kwamba mpira unapokuwa 50-50 unahakikisha unaenda kuhakikisha hata kama hautaucheza basi utamdisturb yule anayecheza. Kwa hiyo na hili jambo nimeliona kwenye timu yetu ya Simba muda mrefu kidogo, kwa miaka kama 5-6. Mimi nimesema sio coach, lakini wanapenda kusema kwamba mfano hakuna kitu ambacho mimi wana wasiwasi nacho napata nacho shida kama vile ambavyo mchezaji wa Simba anaposubiri kwanza mchezaji wa timu pinzani apokee mpira alafu yeye ndio akamkabe. Sijui kama kocha pamoja na benchi la ufundi na wenzangu mnaona hilo, lakini swala la siku hizi kumsubiri mchezaji apokee mpira mchezaji pinzani alafu wewe ndio uende ukafikirie kumkaba, maana yake ni kwamba unampa option nyingi za yeye kufanya. Yaani ila ukimdisturb kabla mpira ukiwa unakuja, kabla hajapokea, ukienda kumdisturb ama mkaenda pamoja ikawa 50-50, ni rahisi sana yeye kukosea kuliko akireceive kwanza alafu ndio afanye kazi. Nimeona hata kwenye mipira ya kurusha, mipira ya kutupa wenzetu, nimeona kwenye mechi nyingi nyingi, wenzetu wanapokea mpira wanapokwenda kuurusha, hakuna mtu ambaye anaenda kumark kwa maana ya man to man kwamba huu mpira ukimfikia mtu akiupokea awe amekuwa disturbed. Kwa hiyo nadhani hilo likiongezeka pia ni mojawapo ya umakini kwamba ikitokea mtu anapewa pasi ama anaanziwa mpira ama mpira wa kurusha, hakikisha tunafanya umakini wa kumark kwamba awe ana wasiwasi, yani kwamba anapokea mpira huko anahisi nitafanyaje. Hiyo inasababisha makosa ambayo tunaweza tukayatumia yakatusaidia kwenye kutafuta ushindi. Kwa hilo nimeliona. Lingine ambalo nimeliona pia ni mipira kama hiyo ya 50-50 ambayo tunaogopa sana kwenda, hasa mipira ya juu. Hilo mimi nimeligundua, mimi nimeona kwenye mechi nyingi za Simba. Ni mechi zetu Mipira mingi tena sio huku golini, kule kwa wenzetu, tunapokwenda kwenye hafu ya wenzetu, mipira ikipigwa ya juu, yani tunasubiri kwanza wenzetu wapokee, aidha mtu augonge ndio sisi tukaufate. Hatutaki hizo physical battle. Nimeona mechi ya jana Ateba amejitahidi sana kufanya hiyo. Yaani mechi za juu anareceive mpira, wakati mwingine akawa anafanyiwa foul. Kwa hivyo inasaidia, ina advantage kwa sababu ukijitahidi kufight mpira ambao ni 50-50 wa juu, maana yake utasababisha chochote, aidha utafanyiwa foul ama utamdisturb yule ambaye amepokea mpira, ataupiga vibaya. Na atapokuwa anapiga vibaya, basi mwenzio ambaye mko naye timu moja anaweza akauokota. Na hilo pia nimeona ni pungufu kwamba wakati mchezaji wetu anakwenda kufuatilia mpira ama mpira wa juu anaenda kuupokea, anatakiwa mchezaji wa timu yetu mwingine awe anazengea zengea kwamba ikitokea mpira umedondoka sehemu ambayo ni nzuri anauchukua. Lakini nimeona mipira ya hivyo imekuwa ikipotea mara nyingi. Hata hizo faulu ambazo nimeona Ateba amefanyiwa, mipira ilikuwa kama sio refa kupuliza kipenga, basi mpira ulikuwa unaenda kwa mchezaji wa timu pinzani. Kwa hiyo hayo nimeyaona na nadhani kwa nia njema tu kama kocha atayafanyia au benchi la ufundi atayafanyia kazi, yatakuwa ni mazuri. Cha mwisho ambacho nataka kuzungumza ni hicho ambacho kinahusiana na mambo ya physical fitness. Mimi sio mtaalamu wa physicalities, lakini naweza nikasema tu nimeona physical strength ya wachezaji wetu inakuwa, hasa defense line yetu physical strength iko vizuri. Huku mbele sitaki kuzungumza sana kwa sababu nyewe wenyewe mnajua kuna wachezaji ya wanajitahidi, lakini watu kama Kibu ana nguvu ya kutosha, na hata wakati mwingine nimekuwa nikiwaambia watu kwamba Kibu anatakiwa apunguze nguvu anayoitumia kwenye uchezaji wake. Yaani yako maeneo mengi ambayo Kibu alikuwa na uwezo, Dennis Kibu alikuwa na uwezo wa kutumia nguvu kidogo akachukua mpira akaondoka nao, lakini anatumia nguvu kubwa zaidi mpaka inakuwa ni madhambi ama inakuwa ni makosa. Refa anapuliza kipenga alafu mpira unaenda against Simba. Kwa hiyo Kibu yuko fit kwa maana ya physically yuko vizuri na ana uwezo wa kutumia nguvu zake vizuri. Mtu kama Ateba yuko vizuri, backline yote naona haina shida sana kwenye physical, lakini nadhani tunahitaji hizo battle za kutosha. Mtu kama Kagoma nimemuona Kagoma anajitahidi sana ana nguvu za kutosha. Mtu kama Ngoma anajitahidi, lakini sitaki kutaja majina ya watu, ila natamani kuona wote tunakuwa sawa, tunakuwa na physical strength ambayo hatuogopi kuingiza mguu pale ambapo kunakuwa na 50-50, hatuogopi kutanuliana mbavu na wenzetu. Ndio mpira wa sasa, unataka akili lakini unataka pia nguvu, na skills zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa mtindo huo nadhani hiyo physicality watazifanyia kazi, nadhani sio kitu kigumu sana, lakini nadhani pia inaanzia pia kwenye saikolojia. Mchezaji akiwa na saikolojia ya ushindani kwamba kufa na kupona, anaweza akawa haogopi kuingiza mguu sehemu ambayo au kichwa ama nini, unakuwa na hiyo saikolojia kwamba let me fight for the team. Kwa nadhani hayo ndio ya msingi ambayo nitaka kuyazungumza, lakini la mwisho kabisa kabisa, ningetamani kutoa alert kwamba timu yetu inajitahidi sana kuto kufungwa, kuto ku concede magoli, lakini nimeona kama kuna weakness sana ya crosses zikija nyingi sana golini. Yaani kwa mfano nimeona kama tukishambuliwa sana kwa mipira ya juu tunahitaji kuboresha hiyo sehemu, kwa sababu of course najua mtu kama Kapombe na mtu kama Zimbwe sidhani kama ni mabeki warefu sana. Nadhani ni wana kimo cha kawaida, lakini tukiwa na mtu kama Malone na Hamza labda okay. Lakini nadhani kwa mimi ninachotaka kusema ni kwamba nimeanza kuona kwamba timu zikiamua kushindana na sisi kwa kupiga cross nyingi sana za juu, basi tunaweza tukapata shida. Kwa hiyo nadhani pia we can add that on kwamba kama tunaweza kufanya training hiyo ya kudili na cross nyingi nyingi, hasa mipira ya juu pale golini kwetu, then tunaweza kufika mbali. Basi mimi nashukuru. Mimi naitwa Ticha Star, kama nilivyosema, ni mwanamuziki lakini pia ni mshabiki wa Simba na ni mtu ambaye napenda mpira kwa ujumla. Kwa hiyo napenda kuona mpira mzuri, sio kwa timu yangu, hata kwa timu zingine pia zinapokuwa zinacheza, napenda kuona mpira mzuri, napenda kuona watu wanashindana kwa hakika, yaani wanashindana kwa maana ya kushindana, sio mmoja anakuwa hashindani mwingine anakuwa anashindana. Napenda kuona ushindani wa kimpira na matokeo yaamuliwe uwanjani. Kwa hiyo nawapenda sana wana Simba, napenda sana wana michezo.
Nawapenda Watanzania na watu wote wanaopenda michezo huko duniani. Asante sana, Mungu awabariki. Kama klipu hii itakuwa imewaumiza ama imewaboa, basi samahani. Na wale ambao watafurahi ama watakuwa wamefurahia nilichozungumza, basi wataendelea, nitaomba muendelee kunifollow. Mimi naitwa Ticha Star, ni mwanamuziki. Ukiingia YouTube, ukienda TikTok, ukienda wapi utanipata kwa kutumia T Star OG. Yaani mimi ni T Star OG kabisa, unanipata. Lakini ukishindwa kukariri hiyo, basi andika tu teacher ya Kiswahili TICHA teacher, alafu unamalizia na star ya Kizungu STAR, Ticha Star, utanipata kwenye mitandao ya kijamii. Asante sana, mimi naishi Dodoma. Nashukuru, Mungu akubariki.